Mungu katika channel yangu ya Sabina Luyego. Nashukuru sana wote mnaoendelea kunifuatilia, wote mnaoendelea kusubscribe, wote mnaoendelea kushare channel yangu. Mungu azidi kuwabariki sana. Na barikiwe sana wote mnaoendelea kutoa comment, mnaoendelea kubarikiwa kwa nyimbo ninazoimba, na hasa wale ambao wanaendelea kufuatilia hivi vipindi mbalimbali ninavyoelimisha juu ya maisha ndani ya Kristo, mahusiano katika Kristo na jinsi ya kumpata mume mwema na mke mwema kutoka kwa Bwana. Tutaendelea kutoa vipindi hivi mbalimbali ili watu waendelee kubarikiwa, watu waendelee kufunguliwa. Na kazi yangu kubwa iliyonifanya nianzishe channel hii ni kuhakikisha wewe mtazamaji, wewe unayefuatilia channel hii, unakutana na nguvu ya Mungu kwa namna yoyote ile. Nitaanzisha vipindi mbalimbali vya kuletea shuhuda za watu, yani mtu yote aliyekuwa tayari kutoa ushuhuda wake kwa watu, nitawaleta mbele yenu. Itakuwa ni vipindi vizuri kabisa. Kwa hiyo nitakupa taarifa mbalimbali za mikutano ya Injili inayoendelea katika parokia tofauti tofauti hapa kwenye jiji letu la Mwanza, na maisha na taarifa zozote zinazohusiana na habari za Ukristo. Habari ambayo itakufanya wewe uzidi kusogea karibu na Mungu, nitakuletea kupitia channel hii. Leo nataka niendelee kwenye mada yetu, maana nimeona watu wengi wamependa na watu wengi wameshukuru juu ya kumpata mume mwema au mke mwema kutoka kwa Mungu. Na nimeguswa sana kutoa masomo haya kwa sababu bado naendelea kukutana na changamoto nyingi za ndoa. Watu wanaendelea kulia sana kwenye ndoa. Wengine wanashauri hata wengine wasiingie kwenye ndoa, lakini sisi kama Wakristo hatutakiwi kulia. Hatutakiwi. Tukijua kanuni hizi, tukijua kama kuna habari ya kuomba na Mungu anajibu, hatutakiwi kulia. Kwa ndio maana nimeendelea kutoa mfululizo wa vipindi hivi ili kila anayekwenda kuangalia kama hajaingia kwenye ndoa ni vizuri akafanya uamuzi sahihi. Basi katika kipindi kilichopita nilikuwa nimezungumzia juu ya kama unataka kumpata mke mwema au mume mwema kutoka kwa Bwana, nitakuwa mtegemee Mungu kwa asilimia zote, na nikagusia kwa habari ya kubadilisha maisha, kumpokea Yesu, lakini pia nikagusia juu ya kuomba mume au mke kupitia neno la Mungu, maana neno la Mungu ni hai. Unapolisimamia neno la Mungu linafanya kazi. Na mistari ambayo nilitoa siku ile ya kusimamia katika maombi hayo ni Mwanzo ile sura ya 2 mstari wa 18, na pia nilitumia Mathayo mstari wa sura ya 7 mstari wa 7 mpaka wa 11. Hiyo ni mistari muhimu sana, hata mimi mwenyewe niliitumia na Mungu akaendelea kufanya kazi na akaonyesha maajabu yake. Kwa hiyo leo nataka niendelee, na leo nataka nizungumzie kitu muhimu sana, kwamba unapotaka mke mwema au mume mwema, unatakiwa kuhakikisha hauendi mbele za Mungu na kinyago chako. Utaanza kashangaa kinyago ni nini? Kinyago ni kitu ambacho mtu anakifanya kwa mfano wa kitu halisi, lakini si kitu halisi. Nini namaanisha? Usiende mbele za Mungu unaomba mke ama unaomba mume, alafu kuna mtu unajua kabisa huyu ndo nataka awe mke wangu au huyu ndo nataka awe mume wangu. Hapo ni kwenda mbele za Mungu na kinyago, kwa sababu binadamu kwa mawazo yetu unaweza ukamwangalia mtu ukaona kama huyu anaweza akanifaa kwa mume wangu au anaweza kunifaa kwa mke wangu, lakini Mungu ndo anajua kwamba huyu hamtafika naye mbali. Na ndio maana unakuta watu wote wanaenda kufunga ndoa akiwa anajua kabisa huyu ndo mume wangu, huyu ndo mke wangu, lakini baada ya mwaka, baada ya miaka miwili watu wanalia. Kwa usiende mbele za Mungu ukiwa na mtu umemwandaa kabisa kwamba huyu ndo anakuwa mke wangu. Na ni vizuri kama ulikuwa na mahusiano yasitishe. Omba Mungu akutoe kwenye hayo mahusiano, sababu mara nyingine sio kitu rahisi sana. Omba Mungu akutoe kwenye hayo mahusiano. Mwambie Mungu, kama huyu sio wa kwangu, naomba muondoe kwangu. Nenda kwa unyenyekevu kabisa, na Mungu ni mwaminifu, atamuondoa huyo mtu kwa namna ya ajabu sana. Kwa hiyo akishaondoka huyo mtu, hakikisha unakwenda mbele za Mungu ukiwa wewe kama wewe. Na watu wengi hasa wadada wanajidanganyaga kwamba sasa nikimwacha huyu mtu alafu nisipopata. Unajua Wakristo wengi tunasahau kuwa Mungu, kama Mungu ndo alikuumba, akakupa macho, akakupa kila kitu ulicho nacho, na akamuumba hata huyo ambaye wewe unadhani kwamba anafaa, atashindwa kuletea mtu ambaye ni sahihi? Na mwingine anawaza sasa nikichelewa, huyo mtu akichelewa kuja itakuwaje?
Na kwamba bora uchelewe kuoa au uchelewe kuolewa, lakini sio ukawahi afu ndani ya mwaka ukatoka kwenye hiyo ndoa. Usisahau kwamba watoto wanateseka sana, lakini na wewe nafsi yako itateseka sana. Na ndio maana ninaongea sana na Wakristo kwa sababu ndoa yetu haivunjiki. Ukifunga ndoa moja tu umemaliza. Kwa ukikosea umekosea, ukipatia umepatia. Kwa usije ukaenda mbele za Mungu na kinyago na afu ukajikuta umekosea, itakuwa ni majuto ya milele. Kwa sababu mpaka usubiri huyo mtu afe. Unaweza ukashangaa hata hafi, anaendelea kuishi. Kwa mwisho wa siku kama ulikuwa mwaminifu mbele za Mungu, ndio unajikuta unaingia kwenye mahangaiko makubwa sana. Na nikupe ushuhuda wangu kwamba wakati naomba mume nilikuwa chuo kikuu. Miaka hii kipindi hicho na miaka nadhani 24 nenda 25. Katika kipindi hicho watu wana boyfriend zao, watu wanaojua maisha ya chuo wanaelewa, watu wanatolewa outing, mwenzangu na mimi nipo, hakuna cha kutoka outing, hakuna cha kwenda wapi. Lakini nilimuomba Mungu, nikasema Mungu, ninataka mume mwema, mume ambaye hatanifanya nilie, mume ambaye atanifanya nione kwamba wewe Mungu umetushirikisha hii habari ya ndoa ili tushiriki na wewe katika uumbaji. Kwa hiyo watu waliona kama nimechelewa kupata mchumba. Nilimpata mchumba, nimeenda kwenye nimekutana na mchumba wangu, nimeenda kwenye mahafali sasa mwezi wa 11. Lakini nataka nikushuhudie, nilitumia miezi 9 tu mpaka kuja kufunga ndoa. Yaani toka nimekutana na mchumba wangu mwezi wa 11, mwezi wa 12 akanipeleka kwao kutambulisha, mwezi wa 3 akaenda akatoa mahali, mwezi wa 9 tukafunga ndoa. Na hiyo mwezi wa 9 ni baada tu ya purukushani zilitokea hapo ndugu nini ndio ikafika mwezi wa 9, lakini hata zisingefika miezi 9 ya uchumba. Kwa nataka kukuambia kwamba ni bora ukachelewa, na Mungu akileta mume, maana Mungu huwa hana mchumba. Mungu ana mume, ana mke. Yaani anakuja kwa wakati na anakuwa na lengo la kuoa. Wangapi wanakaa kwenye uchumba miaka mingi lakini mwisho wa siku wanaachana. Kwa hakikisha kwamba unaenda mbele za Mungu bila kinyago chako, na hiyo itakusaidia sana ili uendelee kutoa shuhuda kwa watu. Usitamani kuwahi alafu ukawahi kutoka kwenye ndoa. Ni bora ukachelewa na ukajikuta maisha yako ni ya furaha na ukawashuhudia watu na ukawashauri watu waingie kwenye ndoa. Endelea kubarikiwa na vipindi hivi, endelea kushare na wengine. Ukishindwa kushare kwa video, hata ukimsimulia tu mtu kwa kinywa chako, itakuwa ni baraka tosha kwako. Kwa sababu lengo ni watu wakutane na Mungu, watu wamtukuze Mungu. Watu wanapokuwa na ndoa ya furaha, ni lazima anaposimama anamtukuza Mungu. Mimi ninapotembea nikirudi jioni na msifu Mungu, Mungu nakushukuru kwa ajili ya ndoa yangu. Lakini kama huna ndoa yenye furaha, yani hata watoto hawatakuwa na furaha humo ndani, na hata wewe ukienda mbele za Mungu unajikuta unaenda kwa malalamiko, unaenda kwa kusikitika na sio kwa moyo wa shukrani. Kwa endelea kufuatilia vipindi hivi na Mungu akubariki sana. Nitaendelea kuletea shuhuda kama nilivyokuambia, vipindi tofauti tofauti, lakini lengo ni wewe ukutane na Mungu kupitia channel hii. Hutajuta kusubscribe. Ubarikiwe na Bwana Yesu.